Mlango wa 19 kitabu cha Isaya, kichwa cha somo kinasema Tazama yuaja na mawingu. Tazama yuaja na mawingu. Tumesomewa mlango wa 19 wa kitabu cha Isaya, jumla mistari iko 24. Na kipindi hiki maanisha nini? Wakati Isaya anaandika mlango wa 19 na milango iliyokuwa kabla yake, ni wakati ambapo Mungu alikuwa ananena maneno ya makemeo dhidi ya mataifa mbalimbali, miji mbalimbali, maeneo mbalimbali. Nitakuwa tunaendelea kukumbusha hizi habari kusudi tuelewe kusoma hizi vitabu vya Agano la Kale. Hata Biblia yote tujue namna ya kuisoma. Kwa hiyo tunaona mlango wa 19 wa leo anakemea, anaonya dhidi ya Misri, taifa mojawapo. Wiki iliyopita kwa mfano, okay, turudi nyuma kidogo. Tulianza haya makemeo ya Bwana na watu wengine hawataki kusikia neno makemeo. Hapana, Mungu akisema anakemea, wewe ni nani mpaka ukatae kukemewa? Mimi ni nani? Na kwa hiyo ni vizuri kama Mungu anakemea kwenye mlango fulani tusiukatae au tukauruka au tukaubeza, tutakuwa hatujitendei haki na vile vile hatumheshimu Mungu wetu. Kwa hiyo katika milango hii huwa 19 na iliyotangulia na ijayo, Mungu anakemea mataifa, na taifa mojawapo ni Misri kama tulivyoona mlango wa 19, lakini alianzia nyuma. Mlango wa 13 alikemea dhidi ya Babeli. Ile Babeli ya Nebukadreza. Mlango wa 14 akakemea Babeli pamoja na Lucifer kama Lucifer, shetani. Ndipo aliposema umeanguka na we nyota asubuhi, hajatumia, anasema mwana wa asubuhi. Mlango wa 15 16 tuliunganisha akakemea Moabu. Mlango wa 17 akakemea Shamu ambao tuliona ndo nchi kama Misri, amini Syria, Dameski. Mlango wa 18 wiki iliyopita alikuwa anakemea Kushi ambayo ndo Ethiopia. Leo mlango wa 19 anakemea Misri. Na mlango wa 20 wiki ijayo atakuwa anakemea Misri na Ethiopia. Kuna wakati hizi nchi mbili zilikuwa zimeshikana, zilikuwa taifa kama moja. Anazikemea pamoja. Sasa katika na milango inayofuata sikumbuki ni, lakini mpaka mlango wa 24 atakuwa anaikemea dunia nzima. Anaikemea dunia nzima. Kwa hiyo ilikuwa ni picha tu ya nini kimeandikwa humu. Kwa ujumla wake hizi sura zikoje hizi. Na kwa wale mnaopenda kujifunza neno la Mungu na mnatakiwa mpende kujifunza neno la Mungu, kitabu kama cha Isaya ni baada ya kukirudia mara nyingi na kupata nguvu ya Mungu akinifunulia mambo yaliyoandikwa humu kwa undani, kwa kweli karibu kila sura Mungu anakuwa anaongea mambo ya sasa na nyakati za baadaye. Mara nyingi ni kitabu kinachoongelea sio waziwazi kama vitabu kama Ufunuo na Daniel. Lakini ndio kitabu nimegundua kwanza kina sura nyingi, sura 66 zote. Karibu kila sura Mungu anakuwa anaongelea mambo ya siku zijazo, hasa siku za ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani katika kila sura, Ziko chache ambazo anaweza asiguse, lakini sikumbuki sura yote ambayo alienda bila kugusa hicho kitu. Kwa mfano katika mlango wa leo kwa mfano. Tutoe mfano tu. Tulikuwa tunasema anakemea Misri. Soma mstari kwa mfano kama wa kwanza. Anasema hivi Isaya 19 mstari wa kwanza anasema ufunuo juu ya Misri. Tazama Bwana amepanda juu ya wingu jeupe, anafika Misri na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Hii ni picha, ni lugha inayotumika kwenye Biblia sehemu nyingi ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Anasema tazama yuaja na mawingu. Ndio sababu kichwa cha somo la leo kinasema tazama yuaja na mawingu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo usingetegemea kwamba Isaya akiongea miaka mingi kabla hata Yesu hajaja mara ya kwanza, lakini yuko anaonyeshwa vitu vya miaka kama 3000 baadaye kwa wastani. Kwa hiyo nakupa tu mfano, lakini mtu akitoka hapa akasoma hana huu ufahamu haya mambo na hayuko tayari kutulia akajifunza maneno ya Mungu, basi utakuta tu anasoma haoni ujumbe, lakini Mungu kuna kitu anataka kukipenyeza. Kitu cha somo la leo sio kukipenyeza, kukifundisha, kukufahamisha wewe na mimi na dunia kwa ujumla. Tumeona kichwa cha somo kinasema tazama yu aja na mawingu, na kimetokana na ule mstari wa kwanza kwamba Bwana amepanda juu ya wingu jepesi. Ni ujio wa Bwana akiwa juu ya mawingu. Tutakuja kuona tulinganisha na maandiko sehemu nyingine. Leo Tutaona Misri ilikuwa ni taifa na leo hii ilipo. Lakini Biblia nzima, kwa wasomaji wazuri wa Biblia, Misri huwa ni taswira au ni picha ya udunia, maisha yaliyo kinyume na Mungu. Kwa mfano ukisema kwamba fulani anarudi Misri kibiblia, anarudi Misri. Kurudi Misri ni kurudi duniani. Kutoka katika uwepo wa Mungu. Kama mtu ulikuwa labda unamlingana Mungu, unasoma neno la Mungu na unajaribu kuishi maisha yanayompendeza Mungu, unashindana na dhambi, unayalingana yale maisha ya wokovu, kurudi Misri, kwenda Misri, taswira ya Misri ni kuanza sasa kuishi kama ulivyokuwa unaishi kabla. Naomba nieleweke vizuri kwa sababu Kristo mara nyingine huwa hatuelewi tunachokisema kirahisi rahisi. Kuishi maisha yanayopendeza Mungu, kuishi maisha tunaita maisha ya wokovu, yanayofanania wokovu, yanayomfanana Kristo. Haina maana kwamba ndio wokovu wa mtu. Haina uhusiano. Wokovu wa mtu ni kitu kingine kabisa, ni kumwamini Yesu Kristo, kusikia neno lake, kuliamini moyoni na kulikiri kwa kinywa. Na ni tukio la siku moja. Tukio la mara moja. Unaweza kusema ina maana ni mara moja tu. Inaweza isiwe mara moja kwa maana kwamba ukaamini siku hiyo, lakini unaweza ukapitia katika mchakato wa kusikia imani inakuwa kama haikutosha. Unasikia haikutosha. Baadaye ukafika sehemu fulani ile imani ikatosha kabisa kwamba huyu mtu Mungu akakuhesabu kwamba umemwamini na wewe mwenyewe utajua. Kwa hiyo bado ni tukio la siku moja bado. Ni sawa na mtoto siku anapozaliwa. Unaweza kusema kwamba siku amezaliwa mtoto, siku ile tunaita siku ya birthday ya mtu. Unaweza kusema ndio siku alikuja duniani. Hapana, alikuwepo kabla ya pale, lakini siku ya kuzaliwa imefika. Unaweza kuwa unasikia neno la Mungu linataka likuzae upya, likutengeneze upya, lakini baadaye ukafika sehemu fulani siku ya kuzaliwa ikafika rohoni, sawa ambavyo inafika siku ya kuzaliwa mwilini. Amen. Kwa hiyo atakapokuwa anaikemea Misri kwenye mlango wa leo, nataka tu nielezee kusudi tusiwe tunajifunza vitu vingi ambavyo hatujui maana yake katika maisha yetu. Ni tutakuwa tunalinganisha na kule kuyaishi maisha ya anzi maisha mapya katika Kristo. Maisha mapya katika Kristo. Ambayo sio wokovu bali ni kuukulia wokovu. Kuukulia wokovu. Mifano ya na tukaona kwamba alipokuwa na anakemea mataifa mbalimbali anakuwa na tuseme sio mataifa tu peke yake. Kwenye kitabu kama cha Isaya hiki kitabu cha Isaya, hasa kitabu cha Isaya nimeona na vitabu vya manabii wakubwa kama kina Yeremia wengine wale. Mungu anakuwa mara nyingi na Biblia nzima Mungu, na tutaithibitisha kwa maandiko. Mungu anakuwa mara nyingi ana jumbe mbili au hata tatu. Kunakuwa kuna maana ya lile taifa kama taifa naliongelea lile. Kama ni Misri anaisema Misri. Lakini kunakuwa na maana ya kiroho zaidi inayoongelea labda Misri katika maisha ya Mkristo. Yaani haongelei ile Misri katika mipaka ya taifa. Ndio kama hiyo. Mfano kwa mfano twende katika kitabu cha Isaya hii, twende, mimi nitaenda haraka kidogo, ukiweza kunifuata, usiponifuata basi wewe usikilize. Kwa mfano Isaya 13:10 Biblia inasema hivi. Isaya 13:10 anasema hivi. Bado tunajenga hoja. Anasema maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake, jua litatiwa giza wakati wa kuchwa kwake, wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Mlango wa 13 wakati yuko anaikemea Babeli, kumbe alikuwa anaongelea jua kutiwa giza, na siku ya Babeli ya Nebukadnezar hakuna jua lililowahi kutiwa giza. Kwa hiyo kulikuwa kuna ujumbe mwingine umejificha. Hiyo nilisema wakati tunafundisha mlango wa 13 kama kweli niliweza kuigusa, lakini naomba nisisitizie tena. Kwa hiyo unaona kwamba kuna ujumbe wa pili, Mungu alikuwa anaongelea ujio wa pili wa Yesu Kristo. Ujio wa pili wa Yesu Kristo tunaiona kwenye mlango wa 13. Maana imesema imeanzia kwenye mlango wa 13 ndo ameanza kukemea haya mataifa mbalimbali. Unaona kwamba alikuwa anaongea na Babeli, lakini unakuta kimsingi anaongelea namna atakavyokuja mara ya pili. Muda wote jua kutiwa giza, mwezi kuto kutoa nuru yake. Huwa ni lugha ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Unaweza kusema thibitisha. Yes, tumeona kwenye Isaya 13:10 wakati anaikemea Babeli, Ya Nebukadreza, lakini anaongelea vitu ambavyo havikutokea wakati wa Babeli na Nebukadreza, jua kutokuacha kutoa nuru. Hem tuangalie alikuwa anaisema ipi sasa. Twende katika Mathayo mlango ule wa 24. Sasa pia jizoeze kuwa una akili iliyozoea kuelewa mambo ya kiroho sana. Yani chenga mbili tatu za maneno ya Mungu kutoka Mathayo kwenda Isaya kurudi ukakuta mtu amepotea kabisa. Hapana. Ndio sababu unaona nena polepole na najaribu kurudia rudia kusudi tujizoeze kusikia maneno ya Mungu. Nitaomba watu watulize viti viti kidogo. Mathayo kwa mfano Mathayo 24 anasema hivi. Tumetoka kuona kwenye akikemea Babeli Isaya 13 zile alipoanza makemeo yale alianza Isaya 13. Anasema habari za jua kutokutoa nuru. Na mwezi kutokutoa nuru na jua kutiwa giza. Hebu tuiangalie alikuwa anamaanisha nini kwenye Mathayo 24 ambayo tunakaribia kwenda kufika huko wakati tunajifunza kitabu cha Mathayo. Mathayo 24:29 Biblia inasema hivi. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake. Je, unataka kuniambia kwamba haya maneno anasema Yesu Kristo? Kwenye Mathayo 24 miaka mingi baadaye yana tofauti yoyote ile na Isaya akiongea nyuma kabisa miaka kama 700 kabla ya Yesu alipoongea kwenye Isaya 13:10 anasema maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake, jua litatiwa giza. Ni lugha moja. Kwa hiyo unaona kwamba mtu anakuambia kitabu hiki kishapitwa na wakati. Kimepitwa na wakati. Wakati yanayosemwa humo hayajatokea. Kwanza ni kukufuru kusema neno la Mungu limepitwa na wakati. Kuna mtu mmoja siku moja tena niliwasikia wasomi fulani, sitawataja wako wapi. Wanakuambia mtu mmoja akasema sijui Mungu ameweka mtu na mume na mke sijui ndoa ya mtu mmoja nini. Mtu mmoja akasema hawa watu nao wa ajabu. Unanukuu kitabu cha miaka 2000 kwenye karne ya 21. Yaani kama anawakemea wanakuwa wajinga kiasi gani yani kama ni kutumia taarifa zilizochoka ni hizo sasa. Huko ni kukufuru. Na hasa kama mtu ana jina la Kristo. Nani ananielewa? Una haki ya kutoka nyumbani kwako kuja kusikia hizi habari. Si hutazisikia sehemu nyingi nyingine. Thibitisha maneno haya. Sihitaji kukukumbusha. Haya. Tuende katika Isaya 14. Tunaona wakati anakemea yale mataifa alikuwa na jumbe nyingine ambazo zinakuhusu wewe na mimi, sio mataifa ya kihistoria yakaisha. Kwa hiyo tumeona Isaya 13 kwa mfano, bado sienda kwenye Isaya 18. Niko na kudhibitisha masomo haya kwa mfano hapoongelea ujio wa pili wa Yesu Kristo leo, yuaja na mawingu, na kuonyesha kwamba alikuwa ni mtiririko wa jumbe za Mungu kupitia kwa Isaya kwenye hizi sura. Hem tuangalie sura ya 14 kwa mfano. Isaya 14 tusome mstari wa 11 kwa mfano. Anasema hivi. Anasema fahari yako imeshushwa hata kuzimu na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa juu yako na vidudu vinakufunika. Hem tuilinganishe na Ufunuo 18. Wote tukijua kwamba matukio ya kwenye Ufunuo mengi hayajatokea, karibu yote hayajatokea. Tunaanza kuyagusa gusa. Anasema nanyi mtasikia tetesi na nini na nini. Anasema huu ndo mwanzo wa utungu. Ni rahisi, lakini mambo mengi hayajatokea. Ufunuo unaongelea utawala mpinga Kristo siku wiki 42, miezi 42 samahani, siku 1260. Hayo yote hatujayaona. Sasa tunaona ndani ya Ufunuo mambo hayajatokea, yanasemwa na Isaya ambayo watu wanasema imepitwa na wakati, lakini yako mbele hayajatokea. Tumetoka kuona akiongelea nini? Ni turudi pale Isaya 14:11. Fahari yako imeshushwa katika kuzimu na sauti ya vinanda vyako. Hem kariri ya maneno sauti ya vinanda vyako. Hem tusome Ufunuo mlango wa 18 tusome mstari wa 22. Ufunuo 18:22. Wala usipate shida sana, wewe tuliza tu nitarahisisha mpaka utaelewa. Mstari wa 22 anasema hivi. Akinena habari za Babeli, nguvu za mpinga Kristo na nabii wa uongo. Huyu ni mpinga Kristo mwenyewe. Mstari wa 22 anasema hivi: wala sauti ya wapiga vinanda na ya wapiga zomari na ya wapiga filimbi na ya wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Haya maneno yako tofauti na tunaona kwenye Isaya. Yanafanana, unaona kwamba yote tunayokuta kwenye Ufunuo nyakati zilizoko mbele yetu. Kwa hiyo tuna sababu ya kujifunza kitabu tena kinafafanua mengi. Mfano anasema twende katika Isaya 10, nimetoka 14, twende Isaya 14:15 tupo ubiri pale. Tusome Isaya 16 kwa mfano. Isaya 16 tusome mstari ule wa 5 anasema hivi.
Na kiti cha enzi kitafanywa imara kwa rehema, na mmoja ataketi juu yake katika kweli, katika hema ya Daudi akifanya hukumu. Sikiliza, kuna mtu anakaa kwenye kiti cha Daudi anafanya hukumu akitaka sana yaliyo haki, mwepesi wa kutenda haki. Hiyo ni taswira ya Yesu Kristo. Au ukisema anayekaa kwenye kiti cha Daudi ni Kristo. Lakini tuilinganishe, twende kwenye Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 4. Ufunuo 20 mstari wa 4. Kwa hiyo weka vidole vyako kwenye Ufunuo, mwishoni mwishoni tutakuwa tunalinganisha na Isaya sehemu kadhaa kadhaa. Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 4 anasema hivi. Tunaona kuna mtu amekaa anatenda haki, anakata hukumu, anafanya hukumu. Mstari wa 4 anasema hivi. Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake na wakapewa hukumu, nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa na nini. Unaona kwamba kuna hukumu na mtu aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Lakini hapa anaongeza na watu watakuwa kwa pamoja na Kristo. Kwa sababu Biblia inasema tutatawala pamoja na Kristo. Kwa hiyo unaona kwamba hayo maneno yanajirudia. Kwa mfano tuangalie Isaya 17:6. Naweza nikatoa mifano yote. Kwa hiyo hizi sura zote tunazozifuata tunakuwa tunasoma vitu ambavyo viko mbele yetu na ni vizuri tujue hayo. Na tusisome kwa vile tumekuja hapo kujifunza maneno ya Mungu, hapana, tuangalie kwamba Mungu ananena na sisi kwa makusudi maalum mahususi yaliyoko mbele yetu. Isaya 17:6 anasema hivi. Isaya 17:6, sikiliza. Anasema lakini kilichosazwa na mvunaji kitakuwa ndani yake, kama vile wakati wa kupiga mizeituni, matunda mawili matatu yaliyo juu sana, matunda manne matano katika matawi ya mti wa matunda, asema Bwana wa majeshi. Hii ndio ile kanuni ya masalia masalia, lakini maalum hasa katika masalia katika siku za mwisho Mungu atakuwa anapiga dunia, anabakiza masalia ya wacha Mungu wake. Hem, tuangalie, tunaona kwamba kuna masalia masalia, anatoa mfano wa matunda na mizeituni na mmea. Hem, tuilinganishe na Ufunuo 14:15. Ufunuo 14:15. Ufunuo 14:15 anasema hivi. Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yake aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekoma. Unaona ni uvunaji huo, lakini bado kuna mstari mwingine. Tusome Mathayo 13:39. Tulisoma wakati Mathayo 19. Yesu alipofafanua asema wakamuuliza wakasema mfano wa magugu ya kondeni. Akasema kwamba mtu alipanda mazao yake, baadaye kukaota magugu, wakamwambia magugu yametoka wapi? Akasema ni adui aliyekuja wakati wamelala akapanda. Wakamtaka twende tukayavune, tukayangoe, akasema hapana, yaacheni mpaka wakati wa mavuno. Na akafafanua mavuno nini? Mavuno ni mwisho wa dunia, wavunao ni malaika. Alieleza ngano ni wana wa ufalme na magugu ni wana wa yule mwovu, maneno kama hayo. Unaona tunayaona kwenye Isaya vile vile. Niendelee zaidi. Unaona kwamba karibu kila sehemu, hata kwenye Isaya 18 tulilinganisha ndege, alisema ndege wa angani watakula mizoga ya waovu ambao Mungu atakuwa amewapiga. Kwenye Ufunuo kuna mapigo mengi sana. Tulizoee hilo, tulijue nalo. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuonyesha kwamba haya mambo tunayosoma hatuyasomi kwa sababu tu tunasapana. Tunasoma kwa sababu yanatuhusu, na hata kama tusingekuwa tumedhibitisha kwamba yanatuhusu moja kwa moja, likishaitwa neno la Mungu kuna sababu ya kukaa chini na kutulia na kulitafuta na kulisoma. Lina faida kwako na kwangu na kwa ulimwengu. Kabisa. Tuendelee. Tuendelee. Sasa tuje katika hoja za leo sasa. Nilikuwa najaribu kujenga, unajua tunapokuwa wageni kwenye neno la Mungu, na sio kwamba ni wewe mgeni tu. Hapana, neno la Mungu kwa kweli ni geni Tanzania. Sasa huyu anajipendelea, sina nafasi ya kwenda kubishania huko. Lakini ndio kweli, kuna maneno ya wanadamu, kuna maneno ya wahubiri, lakini hakuna Biblia. Tuende katika zile hoja sasa. Hoja ya kwanza kwenye mlango wa 19. Kichwa cha somo leo tumesema nini? Tazama yuaja na mawingu. Hoja ya kwanza inasema hivi. Na naomba sasa nikimbie kimbie kwa kweli. Kwa sababu vitu vingine nimeshavielezea. Hoja ya kwanza inasema Yesu ataikuta dunia katika hofu na vita. Yesu atakapokuwa anakuja, atakuta dunia sio hii unayoiona dunia iliyotulia. Hii hofu ya vita unayosikia ina rindima duniani ni mwanzo tu, ndugu zanguni, mniamini kama nabii wa Bwana. Na Na hapa hatusemi semi tu angalia kuna vita na hapana, kama vile tunaotaota hapana. Tumeyasoma maneno ya Mungu na maneno ya Mungu ni kweli na amina siku zote. Kwa hiyo tuna uhakika wa tunayosema kwa sababu tumeyatoa kwenye kinywa cha Bwana. Kwa hiyo Yesu atakapokuja hata ikuta hii dunia ni sharti, nisikilize. Ni sharti hii hali ya amani na utulivu na nini viondoke duniani ndipo ujio wa Yesu Kristo uweze kutimia. Lazima iwe hivyo. Unaweza kusema umeitoa wapi? Tusome sasa katika tusome ile mistari mitatu ya kwanza. Hoja ya kwanza, tuko tunaangalia Mungu anaikemea Misri. Lakini katika kuikemea Misri, taswira yake anaikemea dunia. Dunia ndio taswira ya Misri, wa dunia ya waovu. Hii dunia ni ya waovu hii. Anasema ninyi mko duniani lakini sio wa dunia hii. Na kuomba wewe Mkristo kweli kama unampenda Mungu wako, ujue kwamba Yesu Kristo akwambia kwamba nimekuacha duniani lakini wewe sio wa dunia hii. Kama ambavyo Yesu Kristo anasema wewe ndio mfalme, anasema mimi ni mfalme ndio lakini ufalme wangu sio wa dunia hii. Wakristo leo wanataka kuwa wafalme wa kutawala na kumiliki na kufanya nini? Utamilikije sehemu ambapo mfalme wako hamiliki? Utakuwa na mfalme mwingine basi. Biblia iko wazi, anawaambia ukisoma katika kitabu cha Waebrania sehemu nyingi, lakini niseme Waebrania 11 ndio sehemu maarufu. Anasema kina Ibrahimu, baba wa imani na nini, anasema walikuwepo katika hii dunia wakijua kwamba walikuwa ni wasafiri na wapita njia. Watu wengi wanaamini kwamba mwanadamu duniani ni msafiri na mpita njia, lakini wanaishi kana kwamba watadumu hapa miaka angalau hata 600 labda. Sio kweli. Tufanye tunayoyafanya lakini tukumbuke mioyo yetu itafute sehemu ya kuambatana zaidi kuliko hapa duniani. Yes. Sina maneno mengine ya kuambieni ndugu zangu, ndio ukweli nilio nao leo. Sina jingine. Kwa sababu nimelitoa pia kwenye. Kwa hiyo anasema mstari wa kwanza anasema hivi, ufunuo wa Misri. Tuko tunaangalia hicho kipengele Yesu atakapokuwa anakuja duniani kuimiliki Misri hii ya dunia, falme za dunia za kiovu, atakuja kuibeba Misri yake, taifa lake ambalo tayari imegeuzwa kuwa Misri, kulifanya miliki za Bwana. Hata ikuta dunia ikiwa imetulia tulia kama unavyoviona, itakuwa mambo yatakuwa yameshabadilika. Nini kitabadilika tusome. Anasema tazama Bwana amepanda juu, niko nasoma Isaya 19:1. Tazama Bwana amesema amepanda juu ya wingu jepesi. Taswira ya unyakuo. Anafika Misri na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Nami nitawaamsha wa Misri juu ya wa Misri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake na kila mtu na jirani yake, mji juu ya mji na ufalme juu ya ufalme. Na roho ya Misri itamwagika kabisa katikati yake, nami nitayabatilisha mashauri yake, nao watakwenda kwa sanamu zao na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wacha. Unaona kwamba kuna taswira, Bwana anakuja, yuko juu ya wingu, huyo ni Kristo anakuja. Anakwambia tumesoma sentensi tatu. Moja wapo ya kwanza anasema nini? Amepanda juu ya wingu, kwa hiyo Bwana anakuja. Alafu anasema sanamu za Misri zitatikisika mbele yake. Ni kama tetemeko. Ni sana vitu vinavyotikisika, maana yake ni vitu ambavyo viko kwenye hati hati. Hakuna utulivu hapo. Amina. Anasema na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake, hao watu wako kwenye hofu. Nani anapenda na moyo wa kuyeyuka? Mungu anataka tuwe na moyo imara kama wa simba. Thabiti. Anaendelea anasema mstari wa pili anasema nami nitaamsha Misri juu ya Misri nao watapigana. Hiyo ni taswira ya vita. Unaona kwamba lugha kwa Biblia inasema Yesu atakapokuja anasema nanyi mtakaposikia tetesi za vita na vita msitishwe kwa sababu hayo hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Lakini ni mambo yanayoelekea mwisho. Kwa hiyo unaona kwamba lugha anayosema ndio hiyo hiyo. Mungu atakapokuja, Kristo atakapokuja amepanda juu ya wingu, hakutakuwa na hii amani tunayoiona. Jamani ngoja nikwambieni. Tuiombe amani na Mungu atatupa amani na uhakika, lakini tutafute amani na Mungu zaidi kuliko amani ya dunia. Tafuta amani na Mungu. Hakikisha Mungu wako amezoea kusikia Mungu wako wewe, Mungu wangu pia. Na Mungu wa watoto wako, Mungu wa dunia hii, wa ulimwengu, Mungu wa yote.
Yaliyopo na sio kuwepo. Mungu wa kweli, Mungu wa Biblia, Mungu wa mbinguni. Je, amezoea kusikia sauti yako katika kuomba kwako? Katika kuitikia hata neno amina tu peke yake. Kinywa chako kilishawahi kusema amina siku yoyote? Hiyo ni lugha ya kimungu hiyo. Amina ni rahisi kuisema, ni ngumu kuisema, lakini unajua kilicho rahisi ni kusema ni nini? Kilicho rahisi kusema ni nini? Ni shoga yangu. Sema shoga yangu. Oya, oya, nini? Haya maneno amina haiwezi katoka. Mungu anataka aone lugha ile. Hivi ukiona mtoto ukasikia anaongea lugha ambayo sio ya kwako, unaweza kumtafutia pa kumrudisha. Unataka mtoto wako usikie anaongea lugha ambayo na wewe unaongea. Je, unaongea lugha ya Kristo? Yesu anasema amini, amini nakuambia. Amini amini ndo amina hiyo. Ni uthibitisho wa maneno. Na ni lugha ya kibiblia, ni lugha ya kiimani. Mungu akubariki. Tunaona kwamba haya yote tunaona kwamba hakuna nini? Hakuna Yesu atakapokuja hakutakuwa na amani. Hatuna muda wa kwenda huko wa kuthibitisha hayo yote, muda umeenda, lakini naweza tumeona mstari wa kwanza anasema moyo utayuka, ambayo ni taswira ya hofu wakati Bwana atakapokuja juu ya wingu. Hem tuende katika kitabu cha hii kusudi tuwe tunalinganisha mambo vizuri tuelewe. Tuende katika Ufunuo mlango ule wa 6. Ufunuo mlango wa 6 ni taarifa za maandalizi ya ujio wa pili wa Yesu Kristo. Yaani kule mwishoni mwishoni karibu anaanza yaani kama yuko Biblia inasema mtakapojua mjue yuko karibu kwenye kona, yuko mlangoni. Matukio ya kwenye Ufunuo 6 yatakapokuwa yanafunuliwa, maana yake hapo Kristo kwa kweli wa kumsubiri awe macho kabisa, yuko anaingizana. Simeongea lugha sahihi kuingizana. Haya, ndio hiyo hiyo. Haya. Ufunuo 6 mlango wa 6 Ufunuo mstari wa 15 anasema hivi. Ufunuo 6:15 anasema hivi. Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedali na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiambia milima na miamba, tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana-kondoo. Huyo ni Kristo huyo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Tunaona kwamba Ufunuo unathibitisha sawa sawa na kinachosema katika Isaya 19, Yesu akija kwenye wingu, Mungu akija kwenye wingu. Hapa alikuwa hajathibitisha moja kwa hajamtaja moja kwa moja kama ni Yesu, lakini Yesu ndio taswira ya Mungu. Unaona kwamba anakuja wakati huku nyuma anasema mioyo yao itawayeyukia. Hofu zitakuwa zinawapata. Tunaona kwenye Ufunuo anapoeleza Yesu akija, mwana-kondoo anasema watakuwa wanaomba miamba iwaangukie. Lugha hii imeachana kweli. Ni vitu vya kwenye Isaya vya miaka ya zamani, ni vitu vya kwenye Ufunuo vilivyoko mbele zetu. Lugha ni moja hii. Mstari wa 3 hata nao. Twende pale. Mstari wa pili. Mstari wa pili anasema hivi. Nami nitawaamsha Wamisri juu ya Wamisri, nao watapigana kila mtu na ndugu yake. Unaona kuna kupigana huko. Haya tuangalie ujio wa pili wa Yesu Kristo atakapokuwa anakuja ni nini. Tungeweza kwenda kwenye Ufunuo lakini si vizuri kusoma kitabu kimoja kimoja au kimoja. Tusome hata kwenye Luka kwa mfano. Make kwenye Luka kuna habari za ujio wa pili wa Yesu Kristo. Luka 21:10. Tumeona kwamba Mungu anasema atainua vita kati ya Misri na Misri, mji na mji, taifa na taifa. Je, Mungu anasema nini? Kristo walipomuuliza ujio wake utafananaje, aliwaambiaje? Hem tusome Luka 21, tungeweza kusoma sehemu nyingi. Tusome moja tu. Luka 21:10 anasema hivi. Luka 21:10 anasema, kisha aliwaambia taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kuna haja ya kuendelea. Unaona kwamba anachokisema kwenye Isaya ndicho hiki kinachosemwa na Kristo nyakati zake atakapokuja mara ya pili. Na hata mlango hata mstari wa 3 anasema hofu na mambo ya uchawi na nini. Jamani, ngoja niwaambieni. Sasa twende katika uhalisia wa mambo. Hii dunia sasa hivi hamwezi mkaelewa vizuri labda kwa sababu ufanye, lakini vile vile hata kama ufanye unatakiwa uwe macho ujue wanaofanya wanaolewa wanalewa usiku. Uhitaji kulewa kujua kwamba watu wanalewa. Amina.
Hii dunia inaendeshwa na uchawi na kuhakikishia asilimia karibu 70, sitakupa namba kamili. Kwenye 70 huko hakuna biashara inaenda isipoenda na uchawi. Angalia sasa hivi movie zinazotoka, hasa zinazotoka huko Ulaya, si Marekani. Ulaya kwanza watoe movie, Marekani, Nigeria, hata hapa Tanzania lazima kuwepo na wanga wanga na vitu vya kurukaruka na wachawi na watu wa kupotea na nini, kwa sababu haya maneno Mungu anayosema, unasema ni maneno gani? Tusome mstari wa 3. Anasema na Isaya 13 anasema na roho ya Misri itamwagika katikati yao, hapo kuna hofu, nami nitabatisha mashauri yao, nao watakwenda kwa sanamu zao. Sanamu maana ni lugha ya kichawi hiyo, na kwa waganga na kwa wapiga ramli na kwa wachawi. Wakati mpinga Kristo atakapokuwa anaitawala dunia. Kwa sababu sasa tunachokuona ni kama upepo wa mpinga Kristo huko unaanza kuipuliza dunia. Ulishakuwepo kwa muda lakini sasa hivi ni kama unachemka sasa. Uchawi utakuwa mwingi. Magic. Jamani tunaweza kuthibitisha mambo ni mengi kidogo. Sijajua hata huu mlango nitaumaliza leo maana kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo lazima tuyajue haya mambo. Naomba niishie hapo hicho kipengele tuende kipengele kinachofuata kwa sababu tuna mistari mingi sana. Kuna mtu ambaye hajaelewa? Mstari hoja ya pili inaanzia kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 10, ni kipengele kapana hivi. Biblia inasema au kichwa cha kidogo kinasema tuko tunaongelea Mungu anaikemea Misri. Anasema hofu itawapata, vita vitawapata, lakini anaongea Misri, lakini taswira yake ni dunia ambayo ndo taswira ya Misri, na hasa katika kipindi atakapokuwa anakuja mwana wa Mungu mara ya pili. Unaona kwamba lazima tujue hiyo ndio kusoma Biblia na kuielewa na kuiweka iwe na maana katika maisha yako. Na ya kwangu. Katika maisha ya dunia. Hoja ya pili sasa katika huko kukemea Misri na hofu na nini, anabadilisha kitu kidogo, anasema hivi. Hoja ya pili anasema mamlaka ya mpinga Kristo itatawala. Wakati kutakuwa kuna mamlaka ya mpinga Kristo. Yesu hata kuja akaikuta tu dunia inaendelea endelea tu kama ilivyo, hapana. Leo hii kuna mamlaka za mpinga Kristo lakini hazijathibitika waziwazi. Itakuwa anatawala. Ndio ushasikia kitu kinaitwa serikali moja, sarafu moja na dini moja. Hivyo ni vitu ambavyo vinatawaliwa na mtu mmoja. Na nguvu moja na vyote kwa niaba ya shetani. Mfalme wa dunia hii, Biblia inasema, au Mungu wa dunia hii. Hem, twende katika ile mistari. Naomba niisome haraka haraka alafu nije niifafanue. Mstari wa 4 anasema hivi. Tuko tunaangalia wakati Mungu anakemea Misri, Bwana anakuja juu ya mawingu, anakuja Misri kuitwaa dunia, kuichukua. Mstari wa 4 anasema hivi, sio kuichukua maana kuondoka nayo lakini kuitawala. Mstari wa 4 anasema hivi, nami nitawatoa hao waganga anasema hao wa Misri na kuwatia katika mikono ya Bwana mgumu. Bwana mgumu huyo nikisema na mpinga Kristo nahitaji kuthibitisha. Bwana mgumu, mpinga Kristo. Bwana mgumu. Kwanza kabla tukienda huko, hem tulinganishe tusikie tabia nyingine za mpinga Kristo. Twende katika kitabu cha Zakaria. Kwa hiyo lazima ujifunze kusoma Biblia kwa unaipanda na kuishuka vizuri, unaichakata. Twende katika Zakaria mlango ule wa 10 na kitabu cha pili kutoka mwisho kwenye Agano la Kale kabla ya kuingia kwenye Agano Jipya, kwenye ile Agano la Kale, Zakaria 11 anasema hivi, mstari kuanzia ule wa 15 anasema hivi, Zakaria 11:15 anasema hivi, Bwana akaniambia jitwalie tena vyombo vya mchungaji. Huyo ndo bwana mgumu huyo. Mchungaji mpumbavu. Kwa kawaida Kristo anapokuwa anaongelewa anaitwa mchungaji mwema. Mchungaji mwenye busara. Huyu kuna mchungaji mpumbavu. Na sio wengi, ni mmoja. Sikiliza anasema hivi. Kwa maana tazama mimi nitainua katika nchi hii mchungaji mmoja huyo ambaye hata waangalia waliopotea wala hata wafuta watafuta waliotawanyika wala hata mganga aliyevunjika wala hata mlisha aliye mzima, bali atakula nyama ya wanono. Biblia inasema mpinga Kristo hapo kwenye Daniel 7:23 anasema ataikanyaga kanyaga dunia nzima vipande vipande. Ataikanyaga kwa vita, kwa njaa, kwa magonjwa, kwa mamlaka, kwa sheria, kwa kuzuia kununua na kuuza. Hasa kwa Mkristo mzembe zembe. Kristo mzembe atateseka kuliko wote. Anasema na kuzirarua kwa kuzirarua jamani, kuzirarua rarua kwato zao, ole wake mchungaji asiyefaa aliachaye kundi, Hii taswira unapoona wachungaji wapo hawashughuliki na maisha na roho za wanadamu watu ni picha hii hii, lakini huyu atakuwa ni mchungaji kwa maana kwamba kiongozi. Aliachaye kundi anasema upanga utakuwa juu ya mkono wake na juu ya jicho lake la kuume, mkono wake utakuwa umekauka kabisa na jicho lake la kuume litakuwa limepefuka. Leo hii utakuta kuna wale wanamuziki, watu maarufu si mara celebrity, unakuta wanaenda wanafanya hivi. Lakini anasema ni la kuume. Jamani, ukisoma kwenye Biblia majibu yote yapo. Utakavyoviona vinaendelea duniani ujue hasa vina maana ya kiroho, ujue vimeandikwa humu. Hujai kuona watu wanafanya hivi. Anasema jicho lake la kuume itakuwa, ametoka kusema ni mchungaji mpumbavu, mgumu. Ndicho alichotoka kusema kwenye Isaya 19 anaposema nitaweka kwenye mikono ya mchungaji mgumu. Anaendelea Isaya 19 pale. Nilikuwa nakuonyesha sehemu nyingine. Anasema mfalme, mstari wa 4 ile Isaya 19 anasema mfalme mkali atawatawala. Kule nyuma sema atawalalua lalua kwato zao. Asema Bwana Bwana wa majeshi, na maji ya baharini yatapunguka. Hicho ni kipindi cha ukame. Yaani labda kama Dawasco itakuwa maji yamekatika. Hayapo. Sijui kama na sasa hivi imeshaanza au sijui. Labda. Anasema yatapunguka na huo mto utakauka na kuwa pakavu. Leo hii utasikia sijui mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na nini. Sio kusema kama ni vitu vyote, hapana, ni kazi ya shetani akiandaa haya maneno anayosema Mungu kupitia kwenye kitabu cha Isaya na ambayo tunahubiri leo. Sasa anasema na vijito vya mto vitakauka, vitapunguka, na huo mto utakauka na kuwa pakavu, na vijito vya mto vitatoa uvundo, na mifereji ya Misri itakauka haina maji mengi, itakauka manyasi na mianzi itanyauka. Misri tumesema ni dunia. Hii ni taswira ya ukame, njaa juu ya dunia, lakini Mungu anaifundisha akitumia taswira ya lugha ya Misri ambayo ndio taswira ya dunia. Na tunaona ni kipindi cha ujio wa Mungu juu ya mawingu, ndio kipindi cha ujio wa pili. Kwa hiyo tutakayokuwa tunaona ujio wa pili, tutakuwa tunajua kwamba mambo hayo yameelezwa huku pia. Tuendelee, anasema mstari hata wa 8 anasema na wavuvi wataugua na wote wavuao kwa ndoana watahuzunika, nao watandao jarife juu ya maji watazimia. Mstari wa 9 anasema tena wao wafanyao kazi ya kuchana kitani watafadhaika, na hao pia wafumao bafta. Yani manake ni shughuli za uchumi. Uchumi wa dunia utaanguka. Na uchumi unaangushwa na vitu gani? Of course kuna mambo mengi, mimi sio mtaalamu wa uchumi, lakini nitanena kiroho tu zaidi. Lakini mojawapo ni pamoja na hali kwa mfano ya vyakula, njaa. Njaa ikishapiga hakuna uchumi kusimama. Uchumi husimama pale kunapokuwa na shibe, na unaposikia ukame, maji yamekauka, mito imekauka, hakuna maji ya kunywa, hakuna maji ya kutumia na nini, ujue ni. Kwa mfano huu ukame unaotuangalia hapa Tanzania, ukidumu kwa muda wa mwaka mmoja tutaanza kutafutana kweli kweli. Kwa sababu visima vya maji chumvi navyo vinakauka. Na anasema ni Mungu. Je, si jukumu letu sisi tumjuao Mungu wetu kumuomba neema? Yamkini kwa niaba ya wengine wasiojua. So amesema amenia na mengine tunayaona ona. Kwa hiyo tunaona kwamba hoja ya pili kwamba kutakuwepo na mpinga Kristo, mchungaji mbaya, mchungaji, na taswira yake imesema kwamba, na mimi naamini bado nasoma soma ile habari lakini sihitaji kusoma sana, iko wazi. Mpinga Kristo vyovyote atakavyokuwa, na uhakika atakuwa na tatizo katika nusu ya viungo vyake. Either jicho hilo na mkono, kuna kutakuwa na sehemu. Hivi ulishawahi kuona Putin anavyotembea? Sina maana kwamba mpinga Kristo, mnisamee. Uje umwangalie, kuna mkono wake mmoja hausongi mbele. Ni kama umeparalyze. Nikupe wewe mwingine kafanye kuangalie yule mheshimiwa, yule mzee anavyotembea. Ni kitu kama hicho. Jicho moja amesema. Jamani, naweza nikathibitisha leo hii ngoja niguse kitu ambacho labda watu hujawahi kukisikia najua, lakini au ulishakisikia. Leo hii utasikia mambo sio mabadiliko ya tabia nchi na nini. Kuna kitu kinaitwa Geoengineering, uinjinia wa masuala ya nguvu za duniani kama mambo ya hali ya hewa, pepo zinazovuma juu ya uso wa dunia na udongo na mimea na nini, geoengineering na mawingu na nini, hivyo vitu vinavyozunguka mazingira mzunguko kama wanadamu, ya hewani na nini na maji na nini. Hiyo geo inaitwa geography, geografia mazingira. Kuna geoengineering sasa hivi na ishatokea, mnakumbuka mvua sasa hizi zinatengenezwa na wanadamu. Unaweza, kuna mataifa ya Kiarabu na hata hapa Tanzania ishawahi kutokea watu, sio kama tulipata, lakini kwa kuna mawazo ya kwenda kununua mvua. Kazi ilikuwa ya Mungu kabisa. Sasa kama mwanadamu ana uwezo wa kuzuia mvua, si ana uwezo pia wa kuizuia? Unaweza kusema sasa maana yake nini? Nataka kuonyesha kwamba wanadamu watakapokuwa wako chini ya nguvu za mpinga Kristo, akiwaongoza kupitia nguvu za kisayansi kuweza kutengeneza mvua na kuzuia, kutengeneza viumbe vipya, labda kuzalisha watoto kwenye maabara, kuzalisha labda vyakula kwenye maabara na nini. Huyo mtu, hivyo ni vitu vya msingi vya uhai wa wanadamu. Huyo mtu akishavishika, siku akitaka kuabudiwa na uwezo wa kuvishikilia. Ukalazimika kumlamba miguu na kumwabudu ili, na Biblia inasema mtu atakayemwabudu mpinga Kristo au chapa yake au namba yake, Biblia inasema atakuwa amepotea milele. Amen. Naomba nisikalie sana humu, muda umeenda. Niende katika hoja ya tatu. Siku za mwisho, na nitakuthibitisha kwamba na sasa hiyo habari ipo. Nitakuthibitishia tu. Mimi sipendi kuongea vitu ambavyo sijavikamilisha katika kuvitafakari. Siku za mwisho, hoja ya tatu. Yaani wakati Mungu alikuwa anakemea Misri, vita, njaa na nini, na mchungaji mgumu mpinga Kristo, na Yesu akija juu ya wingu na nini na nini, wakitetemeka, wakipaniki na uchawi. Lakini katika hicho kipindi kuna kitu kingine kinaonyeshwa kwenye na Isaya. Ni siku za mwisho dunia itakosa maarifa ya Mungu. Unajua maarifa ya Mungu kwenye dunia yanakosaje? Pale ambapo madhabahu kama hizi zinaacha kuhubiri neno la Mungu ambalo ndo maarifa ya Mungu, zikaanza kuhubiri siasa, zikaanza kuhubiri waheshimiwa, zikaanza kuhubiri elimu, mheshimiwa sijui daktari wa magonjwa sijui aliyofanya nini, bingwa na nini. Zikatoka hapo zikaanza kuhubiri saikolojia. Zikaanza kumnukuu sijui Mahatma Gandhi na Obama na nini, zisinukuu ufunuo. Kipindi hicho maarifa ya Mungu huwa yameondoka. Mungu hachanganywi na vitu vingine. So unataka kumnukuu, wewe unataka kuamini kwamba hekima inapatikana kwa akina Mandela, endelea na hekima ya Mandela. Mimi ya kwangu naiondoa. Nini? Siku hizo unaweza kusema iko wapi? Hem tukisome. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 19 mstari wa 11 anasema hivi: Wakuu wa Soani, yuko anaiongelea miji ya Misri hiyo. Wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu. Hapo ni hekima ya Mungu haipo. Maarifa ya Mungu hayapo. Wapumbavu. Na ni wakuu hao. Sasa kama wakuu ni wapumbavu maana yake ni nini? Hivi wewe niulize, kuna taifa moja hapo Ulaya inaitwa, taifa moja dogo sana inaitwa Luxembourg. Liko katikati ya Ujerumani, Ufaransa nadhani na taifa moja hapo jingine. Hasa hayo mawili. Mkuu wa ile nchi ambaye ni waziri mkuu wa pale, yeye ni mwanaume na mwanaume mwenzake wanavaa tai, ndio mme na mke wa first na ladies you whatever. Wakuu wa nchi ndio hao. Hiyo dunia utania, na ndio mataifa ambayo yanaonekana kama yana akili na furaha na nini. Utaniambia kwamba hiyo dunia sio wapumbavu? Tuseme kweli. Hem tuulize, unapoiona dunia watu kipindi ambacho zamani mabinti wakijifunika miili yao, yani kiungo chake karibia kuonekana nje anajisikia aibu ya kufa. Sasa hivi ni kujifunua ndio fashion. Utataka kuniambia kwamba kutakuwa kuna upumbavu? Tukubaliane ndio sio? Mseme ndio. Kusudi ndio kama naongea na watu wenye kuamini. Mstari wa 11 anasema wakuu wa Soani wamekuwa wapumbavu kabisa, washauri wenye hekima wa Farao, shauri lao limepumbazika. Hao ni wapumbavu. Mawezaje kumwambia Farao, mimi ni mwana wa wenye hekima, ni mwana wa wafalme wa zamani. Wako wapi basi watu wako wenye hekima? Mungu anasema hakuna wenye hekima hapo. Na wakuambie sasa.
Na wajue mambo. Niwahi kuambia mama mmoja mtaalamu wa magonjwa ya kina mama kimataifa kabisa kwenye taifa moja, nadhani rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia yuko Finland. Yaani wale wakubwa, wale wataalamu. Yaani siku ukipewa nafasi ya kukutana naye kueleza matatizo yako kina mama nyie kwamba unakutana na yule daktari bingwa wa kimataifa. Utafikiri umeenda kukutana na Mungu fulani na kuhakikishia. Kwa jinsi watu wanavyo waabudu wa madaktari. Lakini yule mama, taarifa nilizozipata na nina uhakika ni kweli, anatoka pale kwenye hospitali ile jioni akienda analakiwa na mbwa wake. Ni profesa na dokta wa hali ya juu, anajulikana kimataifa, lakini ndani ya nyumba yake anaishi na mbwa tu, hakuwahi kupata mtoto wala mume. Ni mbwa. Na huwezi kujua anafanya nini na mbwa. Si wapumbavu? Si wapumbavu. Ni wapumbavu. Haijalishi kwamba wana usomi, wana degree, unaweza kuzipanga kwenye ukuta mpaka ukakosa pa kuweka nyingine. Kuna watu wana vyeti aise. Unakuta achana vile vya degree kubwa kubwa, kuna vingine vya katikati. Kingine akipata siji Malawi, kingine akipata Singapore, kingine alienda siji akasoma mambo ya ukimwi kwa muda wa wiki 3. Yaani akivipanga hapa mpaka unapotea kwa kujua ni nini amesomea. Lakini vyote ni msomi. Lakini Biblia inasema anakuwa mpumbavu kwa sababu amekosa hekima ya Mungu. Ndio hivyo Mungu anachosema. Mstari wa 10. Biblia inasema, sina muda wa kwenda huko. Ngoja niende. Nikisema mwenyewe watu watasema ana sababu zake. Ngoja niwasomee tu. Wakorintho wa kwanza, Mungu tumeona anasema kipindi hicho kutakuwa kuna dunia imejawa na wapumbavu. Hata kama kwa nje wanaonekana wanaufahamu. Tuangalie Mungu anapimaje upumbavu wa wanadamu. Sikiliza. Na ujiepushe na hilo. Na ulipinge. Yamkini halikugusi lakini unaweza kuwa katikati ya hao. Biblia inasema tembea na wenye hekima na wewe utakuwa na mwenye hekima. Tembea na wapumbavu na shauri lako litabatilika. Uwe makini. Usipende sana dunia wala vitu vyo katika dunia. Anasema ninyi watu wa dunia lakini mko duniani lakini sio wa dunia hii. Kwa sababu imejawa na wapumbavu. Hem tuende katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza 20 anasema hivi, niende haraka kidogo. Anasema yu wapi? Wakorintho wa kwanza 1:20 anasema hivi, yu wapi mwenye hekima, yu wapi mwandishi? Mwandishi ni taswira ya wasomi hao. Waandishi ni wasomi, wakati huo kuandika ilikuwa ni yu wapi mleta hoja ya zamani hizi? Au watu wenye leta hoja hao ndio wa challenge wenye fahamu, mafilosofa. Anasema wako wapi? Mimi siwaoni. Mungu anasema. Anasema je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia hii kuwa upumbavu? Kile kinachotoa hekima mbele ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Sijaelewa vizuri. Twende kwenye Wakorintho wa kwanza 3:13. Tusome 3:19. Anasema hivi. Wakorintho wa kwanza hapo hapo uende mbali na hapo ulipo. 3:19 anasema hivi. Usichoke. Anasema maana hekima ya dunia hii ni upumbavu mbele za Mungu. Dunia itakuwa imejawa na wasomi wapumbavu, mashoga, wazinifu. Leo hii utakuta kuna hawa na muziki ma celebrity si nini, unasikia sijui nimeachana na fulani wiki iliyopita, sasa hivi nimeshamchukua fulani. Penzi lake limenikolea, baadaye nimempiga tiki. Ni dunia ya wapumbavu hiyo. Na watu wanapenda kusikiliza hizo habari. Jamani, naomba ufikie sehemu fulani uzichukie kama unavyochukia dawa za malaria zile za zamani kina chloroquine. Oh, of course. Twende na hoja ziko nyingi nyingi lakini wewe niambie dunia ilivyojawa na wapumbavu, nikupe mfano mingine ukubaliana na mimi. Leo hii nilikuwa naonyesha nadhani nyumbani hapa niwahi kuonyesha. Nchi ya Denmark kuna kampuni ya kutengeneza bia zilizotokana na mikojo ya wanadamu. Kwa hiyo mnaenda kuna sehemu kabisa za kukojolea, nadhani utapewa na hela. Kwa hiyo ukiona mtu akiwa na mkojo asienda kaupoteza. Unaenda kwenye kampuni pale kukojoa unalipwa hela kusudi wapate, wanaenda wanachakata, watu wanaanza kunywa zile pombe. Teknolojia. Upumbavu sio upumbavu. Wa kutosha tu. Nenda katafute urine beer. Denmark video tena. Live. Haya, nilikuwa nasema moja. Tulikuwa tunaangalia pia niliwahi kuonyesha. Sasa hivi ukienda kwenye taifa kama Ubelgiji na najua na sehemu nyingine mimi niona ya Ubelgiji.
Kuna bia kabisa zimeandikwa, unakuta nyingine imeandikwa 666, nyingine imeandikwa Shetani, nyingine Beelzebuli, nyingine imeandikwa Shetani, nyingine imeandikwa mnyama, vitu kama hivyo. Hivi kuna hata kama humwamini Mungu, kuna haja sana ya kumtukuza nyoka. Nyoka ana faida gani kama humtukuzi shetani, Mungu wa dunia hii? Dunia itakuwa imejaa upumbavu. Leo hii kwa nini? Leo hii kutembea uchi, akitokea binti aliyejifunika vizuri na anayetembea nusu uchi, yupi dunia inamuona ni wa kisasa mwenye hekima ambaye sio mshamba? Mtembea wa nusu uchi, si ndio? Mimi nadhani nusu uchi ni kuficha ukweli, lakini kimsingi ni wako uchi. Anaweza kawa vazi linafika kwenye magoti lakini viungo vyote vimejichora. Mungu anasema kipindi hicho kutakuwa na upumbavu. Naomba nisirudie sana. Mungu yuko anaongea na Misri, dunia. Akitumia Misri ya zamani kuiongelea. Je, ile Misri ya zamani alikuwa haiongelei naye anaiongelea, na Misri ya leo sio Misri ya zamani. Misri ya zamani ilikuwa na nguvu. Leo Misri ya zamani ni ya sasa ni kataifa maskini kama nyingine zote zile. Sione. Okay, naomba nisonge mbele. Twende katika hoja nyingine. Hoja nyingine inasema kuanzia mstari wa 16 17, mistari miwili tu. Hofu ya mataifa katika ujio wa Kristo. Kristo atakapokuwa anakuja dunia kulingana na Isaya 19. Dunia itakuwa katika hali ya hofu, kuogopa. Nisikilize. Mimi naisoma kilichoandikwa. Nikusomee 16 17 nasema hivi. Katika siku hiyo Misri itakuwa kama wanawake, itatetemeka na kuogopa. Siku hizo utaambiwa wanawake ni jeshi kubwa. Haiko kwenye Biblia. Jeshi kubwa ndio kutetemeka huko. Jamani, sio kusema kwamba mimi nimesoma. Aliyeandika ni Mungu. Lakini taswira inakuja kwamba katika hali ya kawaida Mungu alivyotuumba, aliumba wanaume wawe hata kama ni kufia vitani awe hana hofu nayo. Sasa leo hii ni kinyume. Kukitokea kanyoka, baba fulani anakimbia anamuita mama fulani. Wewe kwenu simsoma huko unaweza. Sio hivyo. Kwa hiyo anasema kutakuwa na hofu. Wakati mpinga maana yake nini? Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba, lakini waovu hukimbia hata bila kufuatiwa. Kwa sababu ya wingi wa dhambi dunia itakuwa imejawa na hofu, kwa sababu saa yote hujui Mungu atakupe. Mimi nimekaa na Wajapani kwa mfano. Wajapani ni taifa lenye nguvu kiuchumi, wanatengeneza matota ndio nilifika mpaka kwenye baadhi ya viwanda vyao, lakini wana hofu kuliko digidigi. Saa yote wanajua kwamba anaenda kufa. Katika kwa sababu nini? Usipokuwa na Mungu wako, hofu utaipona si. Na kuhakikishia. Hemu mweke Mungu karibu sana katika maisha yako. Uone hizi hofu hofu nini? Zinapungua, zinapungua, hazitafutika kabisa na ana uwezo wa kuzifuta, lakini utakuwa salama, utakuwa na matumaini kuliko kukaa unajitumainia wewe na nguvu zako na ndugu zako na bima zako za afya na vitu gani. Mweke Mungu. Mtu unaweza kuwa na bima hata tano bado ukafa kwa ugonjwa mdogo kama kisukari. Katika siku hiyo Misri itakuwa kama wanawake, itatetemeka na kuogopa kwa hiyo dunia, hiyo Misri ndio dunia. Kwa sababu ya kutikiswa kwa mkono wa Bwana majeshi au tikisao juu yake, na nchi ya Yuda, taifa la wacha Mungu lakini nalo linafanya makosa, itakuwa sababu ya utisho wa Misri. Kwa hiyo unaona kwamba wacha Mungu, watu ambao sasa Yuda kwenye taswira hii Kanani manake ni ya upande wa wacha Mungu, watu walio oshwa na Kristo wanakuwa ndo wanawatisha. Mambo yamegeuka. Leo hii Wakristo wacha Mungu wanatishika sana na wa dunia. Itafika sehemu fulani mambo yatakuwa kinyume. Leo hii Mkristo akiguswa tu na watu wa dunia kama akina Petro, na wewe ni anakutana kama mama kale, kabinti. Vipi sina wewe nilikuona kule bustanini. Wewe si Mgalilaya? Toka hapo mimi sijui chochote. Anakuwa na hofu. Baadaye Petro alikuwa jasiri. Akasema nyewe Mafarisayo mlimuua Yesu na hukumu iko juu yenu, la sivyo tubuni na kumwamini. Kwa hiyo kutakuwa na kubadilika. Dunia itakuwa kwenye hofu. Naweza sema naomba nielekee kumaliza. Mstari ule wa 17 anasema hivi. Nchi ya Yuda itakuwa ndio utisho na nini? Ukisoma kwenye Mathayo 24:30, kwa sababu tunakaribia kufika huko, nitaifafanua tena huko mbele wakati tunasoma Mathayo, kwa sababu tuko kipindi hicho hicho kwenye siku za Jumapili. Lakini Mathayo 24:30 anasema Tazama yuaja na mawingu. Okay, hata kwenye Ufunuo 1:7. Tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona na mataifa yote ya dunia yataomboleza kwa ajili yake. Mtu anayeomboleza ni mtu mwenye hofu, ni mtu ambaye hana matumaini, aliyekata tamaa. Na tushaona wanatikisika, wanataka miamba iwafunike. Unasema kina nani? Maana yeyote yule asiyemtumainia Kristo. Anasema Kristo atakapokuja kwetu tuliomuamini itakuwa ni ukombozi wetu, lakini kwa dunia itakuwa ni hukumu. Chagua upande. Unaweza kuwa umeokoka bado lakini ukawa uko katikati ya dunia. Unafanana watu wa dunia lakini umeokolewa. Ni kama mtoto mkosaji. Kweli ni mtoto wa nyumbani, ana haki. Tena anaitwa kwa jina la baba yule, lakini akiwa mkosaji akisikia baba ameingia nyumbani anatoroka. Ni mtoto wa nyumbani. Nani anani? Hoja ya mwisho kuanzia mstari wa 18 mpaka 24, 18 mpaka 24 tulipofungia, nilikuwa nimeruka vitu vingine lakini sina, nadhani hoja nimeziunganisha, nimezigusa karibu zote. Inasema wokovu wa masalia. Hii hoja tuwe kuiona kwenye Biblia, inajirudia sana na hapa ipo leo. Watu watakaookolewa ni masalia, ni sio wengi, ni mabaki. Ni wale watu ambao hawako katika mfumo mkuu wa dunia. Sio wale watu wanaokubalika. Yaani kama ni chakula basi ni ule ukoko. Ukoko unakuwa umejificha ficha huko. Lakini kile chakula kikubwa kitapotea. Natoa mfano wa chakula. Ni masalia si ndio ukoko? Unaweza kusema ametoa wapi? Tusome kutoka mstari wa 18 mpaka 24. Anasema hivi, katika siku itakuwako miji mitano katika nchi ya Misri itumiayo lugha ya Kanani na kumwapia Bwana wa majeshi, mji mmoja utaitwa mji wa uharibifu. Mji mmoja utaitwa mji wa uharibifu. Unaona kwamba anaanza kutenganisha. Twende mbele, anaanza kusema kwamba itakuwa mji mingi lakini kutakuwa na mji mmoja na kadhalika. Mstari wa 19 ndo anaeleka kabisa. Anasema katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea mwokozi mwenye kuwatetea. Huyu ni Kristo sasa anashuka. Naye atawaokoa. Mstari wa 21, na Bwana atajulikana Misri. Sasa tayari Misri iliyokuwa inamkataa Mungu, dunia inaanza kumpokea kwa sababu nguvu Mungu amepoka ile mamlaka za shetani. Anasema na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo, lakini waangalie ni wangapi. Naam, watamtumikia kwa dhabihu na kwa matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri akipiga na kuponya, nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Mstari wa 23. Katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufikia hata Ashuru. Hapo amani Mungu yuko analeta. Maana ni mataifa yaliyokuwa ya tuseme kama yenye kuhasimiana. Ashuru ni mamlaka zilikuwa anapigana Misri kwa Farao na nini. Sasa Mungu, taswira ya Kristo anakuja sasa kuleta amani duniani wakati anatawala miaka 1000 ya amani ya Kristo. Ambapo anasema na simba atalala na mwana na ndama na chui na mwana mbuzi na nini. Mwashuri atafika Misri na Misri katika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuri, hiyo amani. Na katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, kwamba wanaungana. Watakuwa baraka kati ya dunia, kwa kuwa Bwana majeshi atawabariki akisema, wabarikiwe watu wangu Misri, na wewe Ashuri kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli urithi wangu. Mstari wa 18 ndio ulikuwa unaongelea miji baadhi na nini. Kwa hiyo unaona kwamba ni utawala wa Kristo sasa unakuja duniani, lakini hauji kwa wote, unakuja kwa masalia, kwa miji michache ndio anaongelea. Tukaendelea sana lakini nafikiri tuishie hapa. Sije tukatafakari haya. Nadhani yalikuwa ni mengi kwa muda wa kuyatafakari na kuyaweka katika ufahamu wetu na katika matendo yetu vile vile. Mungu awabariki sana. Tuishie hapa. Baba, mimi nakushukuru kwa kutupa neno lako siku ya leo katika kitabu cha Isaya mlango wa 19. Mungu libariki jina lako na kuinuliwa. Tunaomba Mungu ukayafanya halisi maneno haya na hata yale ambayo Mungu hatujaelewa na yale ambayo Mungu tumekinzana nayo, Kristo ukatukirimia kuyajua na yakatujenge, lakini sasa Mungu akakubariki na kukuinua wewe unastahili uliye katika enzi na enzi na milele na milele, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu.
Amini tunakupokea. Amen.